Mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya mjadala hapa kwenye studio za TV47. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2025. Kama nilivyokuwa nimekuahidi hapo awali kabla hatujaelekea kwenye mapumziko mafupi kwamba tutakuwa na mjadala komavu hapa studioni, hasa kuhusiana na mchakato wa kumbandua au kumng'atua mbunge mamlakani. Ikumbukwe kwamba hili ni swala ambalo jitihada ni kana kwamba imekosekana kufua dafu. Na lakini kwanza kabisa kabla sijawahusisha wale hadhira au vijana, wacha tuangazie tu mchakato wenyewe kulingana na katiba, hasa sheria ya uchaguzi, the Elections Act ya 2011, na ambapo kipengee cha 104 cha katiba kinaeleza haki ya mpiga kura kumng'atua mbunge mamlakani. Kifungu cha 45 cha sheria ya uchaguzi kinaeleza msingi wa kumng'atua mbunge mamlakani. Naposema msingi na nasema kwamba grounds ambazo mbunge anafaa kung'atuliwa mamlakani, na ni grounds zipi ambazo zinafaa kufuatiliwa kwa kina zaidi. Mbunge anaweza kung'atuliwa iwapo amekiuka sura ya 6 ya katiba ambayo inazungumzia swala la uongozi na maadili, leadership and integrity. Hii ni pamoja na matumizi mabaya ya fedha za maendeleo, matumizi mabaya ya mali ya umma, kujihusisha na ufisadi na kukosa kuelezea vizuri matumizi ya fedha za umma. Kumbuka hili ni swala ambalo limezua tumbo joto hasa miongoni mwa wananchi ambao wengi wanahisi kwamba wabunge wanakosa kutumia vizuri fedha za umma. Kwingineko ni kwamba kumng'atua mbunge, mpiga kura anaweza akaanzisha mchakato huu kwa kuandikia IEBC barua, na baada ya kuiandikia IEBC barua, IEBC itapitia barua hiyo ili kuhakikisha kwamba imefikia sheria inavyohitajika, jinsi sheria inavyoeleza na mchakato wenyewe jinsi unavyoeleza kwa kina zaidi. Baada ya barua hiyo kufanikiwa, tume ya uchaguzi itawasilisha fomu ya kung'atuliwa kwa alianzisha mchakato huo chini ya siku 14. Mtu huyu atakuwa na siku 30 za kukusanya saini kutoka angalau asilimia 30 ya wapiga kura katika eneo bunge. Na mbali na hilo, sheria pia ya uchaguzi inaeleza ni hatua zipi zingine ambazo zinafaa kufuatwa, ikiwemo kila saini iweze kuambatana na nambari ya kitambulisho na nambari ya upigaji kura. Fomu hiyo itawasilishwa kwa IEBC na iambatane na angalau asilimia 15 ya wapiga kura waliotia saini maombi hayo, petition. Na ikumbuke kwamba katika kaunti ya Nairobi tayari kulikuwa na petition au maombi ambayo yalikuwa yamewasilishwa mahakamani siku chache zilizopita. Na mbali na hilo, kila saini inafaa iambatane na nambari ya kitambulisho, nambari ya upigaji kura. Fomu hiyo itawasilishwa kwa IEBC na iweze kuambatana na angalau asilimia 15 ya wapiga kura waliotia saini maombi hayo. Na mbali na hilo, saini zikiwa safi, IEBC itawasiliana na spika wa bunge la kitaifa ndani ya siku 15. Ni kumaanisha kwamba mchakato wenyewe tayari ni mchakato ambao ni ndefu zaidi na ni mchakato ambao unahitaji umakini mkubwa. Na ikumbukwe pia kuna wapiga kura ambao wanafaa kuhusishwa katika mchakato huu mzima, ndiposa mbunge aweze kung'atuliwa mamlakani. Lakini kwa sasa mtazamaji, nitakuwa nawahusisha tu vijana na ambao wamefika hapa kwenye studio za TV47 na nisikilize kauli zao kuhusiana na mchakato huu, na ningependa kwanza nisikilize maoni ya kaka mmoja hapa. Labda utaanza kwa kujitambulisha majina na utueleze kuhusiana na mchakato huu. Manake mchakato wenyewe ni ndefu sana kama jinsi ambavyo umetazama pale kwenye runinga. Sijui kauli yako ni gani, na unapojibu swali uweze kusimama ndiposa uonekane vyema na kamera hizi. Naam.
Asante sana. Kwa majina naitwa Victor Orwa. Mimi naunga mkono mchakato huu kwa sababu ukisoma katiba yetu, hizi ndizo zile haki tumepewa kikatiba. Kwa mfano, msingi wa kifungu cha 104 ya katiba yetu ni kifungu cha kwanza, kifungu tegemezi cha moja, cha pili na cha tatu. Na hapo utakuwa unaisoma pamoja na kifungu cha katiba cha 38. Ukisoma hapo kifungu tegemezi cha kwanza haya ya cha. Vifungu hivi vyote ukivisoma Vinatupatia uwezo kama wananchi, uwezo wa kujieleza kisiasa, lakini ukisoma kifungu kile cha 38, kifungu tegemezi cha kwanza haya ya cha, kinatupatia haki ya kufanya uamuzi wa kisiasa ama kuipigia debe nia yoyote ama falsafa ile ama itikadi zile ama maadili zile za kisiasa. Sasa niko tu na shida moja, kwa sababu ukiangalia historia ya kubanduliwa kwa wawakilishi wetu, historia inatuambia hiyo huwa inaitwa ni demokrasia ya moja kwa moja, lakini bunge la 10 lilipitisha sheria ambayo inatufunga mikono kama wananchi kutekeleza jukumu hili. Kwa njia vipi? Hiyo sheria ambayo umeisoma pale imeweka utaratibu mrefu sana, na pia kuna gharama inakuja nayo kifedha na kiraslimali. Sasa unaona hapo hivyo kitakuwa ni kitendawili kigumu sana kuteguliwa, kisa na maana wameweka taratibu ndefu sana. Sasa ingekuwa kwa maoni yangu tungekuwa na taratibu kidogo pale. Ukisoma kifungu cha 104 tuwe tu tuseme kama mbunge ama mwakilishi yote atakuwa amekeuka ile sura inahusika na masuala ya uongozi na uadilifu, basi hapo ama amekeuka sheria yote ile, basi anafaa kuenda nyumbani. Lakini kuipeleka mahakama alafu tukusanyike, alafu tusanye sahihi 30% ni juu sana. Mwisho ukisoma ile tunaita kanuni ya jumla ile ilani ya kisheria nambari 128 wa mwaka wa 2012, kwa lugha ya Kimombo the Elections General Regulations number 1 notice, legal notice number 128 of 2012. Ukisoma kanuni 18 inatueleza yule Mkenya yote ambaye anataka kuwania kuwa rais anafaa asanye sahihi 2000 pekee. Mbona ikija kwa kubanduliwa kwa mwakilishi basi wameweka ile imekuwa juu sana, iwe ni 30% ya wapigaji kura. Sasa hapo ndio naona kuna kizungumkuti na hapo wametufunga mkono, lakini naunga mkono mchakato huo. Asante sana.
Naam, asante sana kaka Victor Orwa kwa kutoa mchango huo. Naona maoni yako ni kwamba mchakato huu uweze kupunguzwa kwa sababu inaonekana ni ndefu zaidi. Lakini kando na hilo, ningependa nimhusishe wakili hapa Michael Odhiambo Chola kuhusiana na kile ambacho Victor Orwa amezungumzia hapa kwamba kuna mchakato mwingine ambao ni mfupi zaidi. Labda kwa maoni yako, mbona mchakato wa kumng'atua mbunge mamlakani ni hatua ndefu ikilinganishwa na gavana, kwa sababu kumekuwa na hatua ya kubanduliwa kwa magavana katika ofisi?
Ndio.
Naam.
Kwa urahisi ningejibu na niseme ya kwamba ni wabunge wako na ubinafsi mingi, kwa sababu ukiangalia historia ya nchi yetu tunapata ya kwamba wabunge wengi wako na ile history ya corruption na ubinafsi. Kwa hivyo tukiangalia katika hiyo Elections Act, hata hiyo procedure walikuwa wameweka ya kujing'atua inakuwa ngumu kidogo, na shida ya hiyo unapata ni inawashika wao kibinafsi, lakini ukienda kwa wale viongozi wengine ambao wamechaguliwa na Wakenya kama gavana, hata MCAs, unapata wanafuata procedure vizuri na wanaweka mbinu rahisi za kuwang'atua wao kisheria. Kwa hivyo kukujibu tu ningesema sababu ya au wabunge kufanya hii procedure yao kuwang'atua ikuwe ngumu ni ubinafsi tu, na hiyo inatuumiza sisi kama wananchi, kwa sababu tunashindwa kuhakikisha ya kwamba hawa wabunge wanatu represent vizuri kule parliament.
Naam, asante sana kwa mchango huo. Kaka Michael Wandera, natumai kwamba wewe ni mwanafunzi katika chuo cha JKUAT na umesikiliza kwamba wakili akisema kwamba huo ni ubinafsi, na sijui maoni yako ni una maoni tofauti kulingana na kile ambacho wawili hawa wamezungumzia hapa?
Shukran sana Bwana Paul. Jina langu ni Michael Wandera, vile ulivyosema.
Utaniruhusu nitumie lugha ya Kiingereza tafadhali.
Hamna tatizo.
Okay, thank you very much for the opportunity. What my colleagues have said, I highly support the impeachment for the MP, and according to the Constitution, Election Act, Article 45 to 48, will allow me to read. It is called a voter-initiated mechanism for removing a member of parliament in seat. So this one can be initiated by voter, especially if a member of parliament violates something called integrity. Integrity is what my friend, dear lawyer here has said, violating it. So what we have come to notice, especially when it comes to these lawmakers, so-called the members of parliament, they are making many, many mistakes, many mistakes. They repeat the same, same mistakes, which violates integrity. The normal anatomical structurization of the body, the brain is meant to be at the top of the head. And as you can see, the mouth is lower, right? So what I have come to notice, there are some mistakes that people can just avoid by being people, especially of high rank, like being an MP. You think before you speak, but sometimes I usually feel like these members, the lawmakers, they just talk without thinking. They disobey the normal rule, law. So they just talk. And so you can see the same problem that now we are coming here. The reason why we want to impeach this MP, just waking up early in the morning, with due respect that Kenya has granted you an opportunity to serve them. You stand out, you want to cancel our way, our only mechanism to speak to the government, our only mechanism for our voice to be heard is like violation of integrity. So I support this motion highly, that anyone who violates integrity according to the Constitution, the person should be impeached. But if there can be a mechanism of lowering the process, this is what is keeping us from bringing into consideration, bringing forth leaders of our choice, leaders of integrity, leaders who can bring the full service that we need. Thank you.
Naam, asante sana. Kaka ambaye ameketi nyuma yake, ningependa kusikiliza kauli yako kwa sababu kaka hapa anapendekeza kwamba iwapo mchakato huu utaweza kupunguzwa ama uweze kuweza kurahisishwa itakuwa ni bora zaidi. Sijui kama una maoni tofauti, na kwa sababu pia tume ya IEBC inasema kwamba kuna pengo kubwa katika mchakato huu wa kuweza kumng'atua mbunge.
Naam, kwa majina naitwa Michael Soi, mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Nairobi, pia mwakilishi wa vijana kutoka eneo bunge la Bomet East.
Naam.
The act and the process of recalling a member of parliament, I would equate it to an ant climbing on an elephant with an aim of raping it. Why am I saying so? The process is so tedious, ni ndefu sana kuanzia kiwango cha kwanza mpaka cha mwisho ambapo tunaenda kusema ya kwamba huyu mbunge ameng'atuliwa na tumeanza upya uchaguzi mwingine. Unapata ya kwamba alivyosema Victor, tunafaa kukusanya saini zaidi ya asilimia 30. Ukichukua kwa mfano eneo bunge la Nairobi liko na wapiga kura zaidi ya milioni 2. Asilimia 30 ni kura 600,000 na uko na muda wa siku 30 kuweza kukusanya hizo kura zote, kuweza kukusanya hizo saini ya kuweza kumbandua. Kitu kingine ni michakato haswa ya kung'atua wabunge haianzangi na wapiga kura wenyewe. It's often politically motivated. Kwa mfano umetoa mfano wa mwakilishi wa wanawake wa kaunti la Nairobi. Hili mchakato imeanza wakati ameleta bill in parliament that how do we contain the protest in the country.
Naam.
So where we stand is a very long process, na yule ambaye tunamtegemea kuweza kulainisha haya mambo ni yule ambaye anafaa kung'atuliwa. Je, tunaweza kumpea fisi kuweza kuchunga kondoo? Hilo swala langu.
Naam, asante sana Osoi. Na ningependa kusikiliza kauli yako pia kuhusiana na pendekezo la IEBC kwamba tayari wameshawasilisha mapendekezo katika bunge iweze kuangaziwa kwa kina zaidi. Mbona unahisi IEBC inasema kwamba procedure ya kumtimua mbunge bado kuna gaps ambayo inafaa kujazwa?
Si story about the gaps.
The law in itself provides the mechanism. But what happens in the political arena, they are all brothers and sisters all around. So they do not want to do this because of their political patronage that is there in the country. So badala ya kufuatilia, wanatafuta tu pengo dogo tu ambalo hawatalitumia kuweza kuhakikisha hili limetendeka. Kwa mfano, ukipeleka mchakato wa kung'atua mbunge, mbunge anaweza kimbia mahakamani na aweze kupatiwa stay orders. Alafu masikizo hayo yaweze kuzidi zaidi ya miaka 3 ama 4, ambapo unapata baada ya muda huo ule mbunge ashamaliza term yake katika bunge na haitakuwa na manufaa yoyote. Linaweza kufanyika, lakini wale ambao tumewapatia majukumu hayo hawataki kuyafanya. Naam.
Kumaanisha hata iwapo pendekezo hili litawasilishwa katika bunge itakuwa ni vigumu kwa mbunge.
Itakuwa ni vigumu kwa sababu kama mimi ni mbunge na hii mswada ndio utatumiwa kunitoa, je, nitaweza kweli kupitisha?
Kaka ambaye ana kipaza sauti hapo. Naam.
Naam, asante sana. Kwa majina yangu naitwa Cornelius Kitonga, mwanafunzi Technical University of Kenya na mwakilishi wa vijana Kitui County. Huu ni mswada wenye uko tu kwa maandishi. Lakini tukiangalia kama ni kitu haiwezekani. Kwa sababu wale watu tunaenda kuwatoa ndio wanaandika ile sheria itakayotumika kuwatoa. Kwa hivyo wanaiweka ikuwe ngumu as hard as possible ndio isiwahi wezekana. Ningeuliza ikafanywa rahisi kidogo, ndio at least our elected leaders ama MPs wajue that power belongs to the people. Wanakuanga wanajua power belongs to the people only during the election. But they should know that power belongs to the people even after the election. That if you don't follow what you told us, if you don't follow what the law tells you to follow, we can recall you. But they know that is not possible. So what after tumewachagua, tunaacha kuwa the power belongs to us now. The power now belongs to them. Na they can do whatever they want and they know haitawezekana kuwatoa. Ingefanywa tu urahisi. Tunge recall because we have seen zile vitu umesema pale zenye katiba imepeana. We have seen the MPs wenye wame violate that constitution. Kama MP atasimama mbele za watu aseme tutafanya hivi, tutajaza kura, vitu kama hizo, unaona?
Naam. Naam.
Hizo ni grounds zenye huyo MP anaweza kuwa recalled. But if today I start that motion ya kutoa MP fulani wa mahali kwetu labda, chances ni by the time tutamtoa na itakuwa imechukua muda venye kaka amesema hapa. Na saa zingine utapata hata mwenye alikuja nao mchakato kama ni kijana hataonekana tena. Utapata anaweza potea na by the time anapatikana tena hiyo mswada ishasahaulika. Kwa hivyo ni kitu ngumu, ni kitu ikarahisishwa tu kidogo inawezekana, lakini kwa saa hii sidhani kama inawezekana.
Na Gitonga, kabla hujaketi chini, je, una imani na mahakama iwapo mapendekezo haya au mchakato huu utaanzishwa kwamba wanaotaka kumtimua mbunge mamlakani watafanikiwa hadi mwisho?
Tuko na imani sana na mahakama zetu, lakini inaweza kukuja kukua ngumu pia sababu ya mapato na ile delay. The MP can use that delay mechanism ya kuhakikisha unaona kuna ile time limit ya before 12 months to election. So sasa ni around 24 months, we have only 1 year.
Naam.
Na mahakama wanaweza tumia hiyo mechanism. Tuko Kenya na corruption iko all over. Na these are MPs, they have money kwanza. So sisi tunaenda pale na ideology na tunafuata katiba na ndio tumebeba. Lakini huyu ni mbunge, is a lawmaker, ako na pesa na huenda anasapotiwa na chama yake. Kwa hivyo inakuja hata kukua ngumu zaidi.
Naam. Asante sana kwa mchango huo.
Asante.
Kelvin Okumu, sijui kama una mchango tofauti na kile ambacho kaka ametaja pale.
Naam, samahani.
Naam.
Mimi ni Tobias Mlongo ya nawania ubunge kule eneo bunge la Kimilili.
Naam. Naam.
Kwanza mimi nafikiria Katiba yetu walioandika walikuwa wanakuja na kipengele kimoja alafu wanaweka kingine cha kukilinda. Kwa mfano vile mnazungumzia haya mambo ya kuweza kuwang'atua wabunge wetu kutoka mamlakani.
Naam.
Ukisoma katiba yetu katika kifungu cha 104(1) inasema the electorate under articles 97 and 98 have the right to recall the member of parliament representing their constituency before the end of the term of the relevant house of parliament. And then hapo chini ya pili, subarticle 2 inasema parliament shall enact legislation to provide for the grounds on which a member may be recalled and the procedure to be followed. Sasa unaona hapo juu wametuambia ya kwamba iwapo raia wataweza kuhisi ya kwamba wabunge wao hawajafanya kazi, basi wana jukumu la kikatiba kuweza kumng'atua mbunge wao. Lakini pale chini tena sheria inawapatia wabunge wenyewe uwezo wa kukuja na procedure ambayo itaweza kuwang'atua mamlakani. Sasa hapo unaona inakuwa vigumu kabisa kuweza kuwang'atua ama kuwaondoa wabunge wetu kutoka mamlakani. Yeah. Lakini sasa pia ni vizuri pia vijana wasiogope. Kama wewe una feel MP wako area yako hajafanya kazi, basi
Kamata kipaza sauti vyema.
rudi katika katiba, alafu andika ombi kwa tume ya uchaguzi IEBC, alafu ueleze misingi ambayo unahisi ya kwamba huyu mbunge anaweza kung'atuliwa vile Article 75 of the Constitution inatuambia. Alafu ukikuwa na pesa enough pale utalipa, alafu IEBC itaweza kupatia notice, alafu mkisanya ile signatures 30% mtapata ya kwamba mambo yanakuwa sawa sawa. IEBC itakuja kutangaza elections within 90 days, lakini pia bado huyo mbunge mwenye ameng'atuliwa ako na uwezo tena wa kusimama tena.
Naam.
Na unajua vile mambo huenda hii Kenya, monetary clout huenda ikafanya mambo na pia akarudi after kung'atuliwa. Sasa ni ngumu tu bado.
Lakini tumeona baadhi ya magavana kama aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko akibanduliwa.
Naam.
Sijui kama una kauli tofauti kuhusiana na hilo.
Sasa sheria ya kumng'atua gavana ni tofauti kidogo, kwa sababu unajua hiyo inaanza kwa county assembly. Ya hiyo ndio inafanya oversight ya counties. Lakini sasa wabunge wenyewe hawana oversight. Wenyewe ni oversight wenyewe. Yaani naji oversight mimi mwenyewe. Unaona sasa inakuwa vigumu. Yeah. Lakini counties kuna MCAs wanapiga kura kule, alafu kutoka pale inakuja seneti, alafu unaona wakipata 2/3 kule, unapata ya kwamba wanaweza kung'atuliwa. Lakini wabunge ni vigumu. Yeah.
Naam, asante sana.
Asante.
Kaka,
Good morning. I am Omondi Byron.
Naam.
I'm here as a political analyst and director of communication pale Embakasi North. Niko na furaha sana kuona vijana wametokea ili tuongelee kuhusu hii masuala. Mi mambo yangu ni I support the impeachment motion.
Lakini mchakato ni ndefu.
Yes, but I support it because we the citizens we have right. Sahi nikuje nitaka kusimama MP, nikuje niseme mimi mkinipea kazi nitafanya hii na hii na nikose kufanya. Nyinyi kama wananchi mko na right ya kunitoa kwa ofisi. Mnaandika letter inaenda huko, but the process is too long. Na wenye wanafaa watusaidie,
Kamata kipaza sauti vyema.
wenye wanafaa watusaidie ndio pia wako corrupt.
Naam.
So niseme tu hii Kenya yetu sisi kama wananchi wametulalia sana, hatuna nguvu. Juu yes tunaweza fanya hivyo, but ikifika pale juu watatoa pesa, wakishatoa pesa mambo inaisha hivyo. Tena tukuelect bado hivyo hivyo, mambo inaisha hivyo. So mi sioni kama hapo mbele iko sawa. So the only thing I wish mimi, the only thing is tunaweza angalia hii constitution mzuri vile Raila alikuwa anasema, Ndio at least tutengeneze mambo zingine yenye inatuathiri. Yes.
Kwa hiyo unapendekeza kwamba Elections Act ya 2011 ifanyiwe marekebisho.
Ifanywe marekebisho. Ina hiyo ndio itatusaidia. Yes.
Na je, una imani na bunge kufanyia marekebisho swala la
Bunge wenyewe sina imani na wao. But itabidi tu hiyo maswali ipelekwe hapo, ndio tunatengeneza hizi constitution, hapo ndio kila kitu inafanyiwa, kupasi hizi mabills ni hapo bado. So wataipeleka, but hatuna imani na wao. Hatuna imani na wao kabisa. So the only thing, hata kama tunaifanya, but tuko na wasiwasi tuko around 2%. Hiyo 98 inaisha hivyo. But I think hii mambo ifanyiwe marekebisho, au ma MPs hawatufanyii kazi vile tunafaa, waende nyumbani na tulete watu mpya. Asante.
Naam, dada ambaye ameketi nyuma.
Asante sana Bwana Kirobi kwa fursa hii. And my fellow comrades, hi.
Hi.
Mi nataka kusema hivi, tunaambiwanga kinyozi hajinyoi, lakini kwa wanasiasa wetu tunaona wanataka kujinyoa wenyewe. Na kwanza nataka kusema hivi, au wenyewe hata before waingie, most of our MPs ni lawyers, wanajua venye constitution inasema, na ndio maana hadi wakiingia kwa hiyo viti watafanya all the shenanigans cause wanajua recalling them ita take a long process. And that is why tunaonanga wanatutapikia mbele yetu cause wanajua the recalling kuna vitu zitaenda hivi. Na ukiona MP ametolewa, unajua it's a political move. Hauwezi mtoa hapo ye mwenyewe. Kuna pahali hapa na hapa hakujaenda vizuri na it's a political move, ndio maana akatoka hapo. Hiyo bado tunasema tutawa recall. But right now, let's be honest with one another, it is not okay. Wewe mnasema ati to change constitution, tunaenda tu kwao. Mimi nataka kuuliza swali, wewe ni sheep. Simba ndo wako pale, unataka kwenda kuomba msaada kwa simba, au simba watakusaidia ama watakukula? Watakukula. Mi nitawaambia Kenya hatuna viongozi, ni wanasiasa, so everything wanajua ita work for them. Tuseme tutawa recall, hakuna recalling tutawaita sahi. That is one thing tutasema. Maybe in future tukipata viongozi wenye wata change hizo constitution, hizo acts zikuwe zinatufavor sisi, but right now I don't think it will help us, and that is why. Alafu another thing, 2027 it's some time, it's like 2 years from now. Ukiangalia pia unaona 1 year to election hamwezi mrecall pia. 2 years to ameshaingia pia hamwezi mrecall pia. So ni hii tuko mnafaa mrecall hapo katikati. So for me I think haita work. Right now let's have grace. Tupambane na hawa watu wetu. Sisi tuliwaeka. Unajua ukipika chakula mbaya na una chakula ingine, kula hiyo chakula yenye iko na chumvi nyingi. Kula uvumilie, ndo siku ingine ukiambiwa upike, utapika vizuri. Wakenya nataka kuambia vitu zenye mnaona tunapitia saa hii. Tukatae tu, sisi ndo tulijiweka kwa hiyo moto. So tuvumilie tu. Tukisema 2027 tutafanya vizuri, na pia hiyo act maybe after 2027 ndo tunaweza badilika. But for now, hawa wanasiasa haita make. Hiyo ndo nitasema.
Naam, asante sana Jeff Mwendwa.
Asante.
Sijui kama una kauli tofauti na kile ambacho dada amesema hapo kwamba ingekuwa ni bora zaidi kati ya baada ya miaka 2 wakati ambapo mbunge ameingia madarakani ndiye anafaa kung'atuliwa. Na je, unapendekeza, uko na imani na bunge kwamba litashughulikia mapendekezo ya IEBC?
Asante sana. Jina langu ni Jeff Mwendwa, kiongozi wa vijana katika Kitui County. Ningependa kusema kuwa parliament yetu iko na shida. Ukiangalia vijana wakati tulienda maandamano last year, when we went for demonstrations, the government simply dismissed us as people who are anarchists. They said there are other avenues that we can put out our thoughts outside there.
Naam.
Lakini ikikuja kwa ground, tukianza kuangalia, tukifuata the due process, tunapata the process is flawed. So, constitution ni relevant only theoretically. When we come to practicing the constitution, we find faults.
Kwa hivyo tunajiuliza, mnataka tukae chini tuongee, lakini tukifika kwa ground kwenda kuongea tunapata mambo ni different. Ni vipi IEBC ilisema kuwa MCA anaweza kuwa recalled, lakini MP hawezi kuwa recalled? Kwa sababu IEBC waliongea wakasema ni sawa. Wakasema there is a due process to recall an MCA, but there is no due process to recall an MP. When you look at the work of the MP and the MCA, the MCA's work is to legislate and represent his people at the ward level. MP kazi yake ni kurepresent people at the constituency level.
Naam.
Ni vipi hawa watu wako na kazi yenye iko the same? MCA yeye ni katika ward level, MP ni katika constituency level. Lakini kuna process unaweza recall MCA na hakuna process unaweza recall MP. Kwa hivyo tunajiuliza, tukiangalia mambo kama haya tunapata kuwa kuna mchezo ambao unachezwa. Lakini ni sawa, MP anaweza kuwa recalled baada ya miaka 2 kwa sababu tunampatia kazi, tunataka kuona anaweza kufanya kazi ama hawezi kufanya kazi. Ili tusiweke siasa, tunampatia miaka 2. Lakini baada ya miaka 2 tunaweza kuja tuseme huyu hajafanya kazi, kwa hivyo tunafaa kumtoa. Ni sawa kuweka hizo miaka 2, lakini sisi kama vijana tunasema hatujaridhishwa. Tumekuja kujua kuwa constitution inafanya kazi theoretically, lakini tukikuja kwa ground mambo ni different, na kwamba constitution yetu tulipata 2010. Ni vipi saa hii 2025 ndio tunakuja kujua that you cannot recall an MP? What most of the MPs are lawyers. That means this awakening of the Gen Zs is the one that is going to bring sobriety in our country. Because how come some of these things we are missing out for years, and now that the Gen Zs have started questioning some of these processes is when we find fault. That means the voice of the Gen Zs, wazazi wetu mtusikie. Tukiongea msione ni kama tunataka tu kuleta vurugu katika nchi yetu.
Naam.
Angalieni mambo kama haya, tumeanza kurealize that they have not been actualized only when Gen Zs wameanza kuongea. Kwa hivyo tukinyamaza hii nchi tutaipoteza.
Umezungumzia swala la kumng'atua mbunge baada ya miaka 2 na pia kuna muda fulani ambapo mbunge hafai kung'atuliwa, hasa kipindi ambacho anatarajia kuondoka ofisini. Sijui kama pendekezo lako ni lipi kuhusiana na kipengee hicho, kiondolewe au kibaki jinsi ilivyo?
Mimi ningependekeza kuwa kibaki jinsi ilivyo because we know our country is very political. Tukisema kuwa MP anaweza tolewa immediately after amekuwa elected, unaweza pata kuwa kuna MP mzuri mwenye amekuwa elected, lakini wale ambao ameshindana na wao wako maybe na pesa, wanaweza enda kuongana ili huyo MP ang'atuliwe immediately after he has been voted in. Kwa hivyo ma MP wapatiwe hizo miaka 2, mtu afanye kazi. Tukiangalia tukiona hizo miaka 2 mtu hajafanya kazi, basi anaweza ng'atuliwa.
Na hiyo muda wa IEBC kuweza kudhibitisha saini na maswala kama hayo, unahisi namna gani?
Ukiangalia kutakuwa na shida kwa sababu kama tunampatia miaka 2 alafu tena IEBC iko na process ambayo inataka ifuatiliwe, na bado hii process ya IEBC inataka ifuatiliwe bado mwaka moja before elections, MP hafai kung'atuliwa. Kwa hivyo ukiangalia hiki kitu chote unaona kuwa inafaa kuangaliwa vizuri, kwa sababu utapata basi the process ya IEBC imechukua already kura after 5 years zimekaribia. So the entire process of removing an MP is already flawed, and we are discovering it since the 2010. Wakati kama huu tungekuwa already tunajua haya mambo na tunajua timeline ambazo zinaweza IEBC inaweza harakisha, ndio MP kama ni kurecall, we have enough signatures, we can do that within even a span of a few months. Ndio.
Asante sana. Wilfred Wasonga, umemsikiliza vizuri pale kaka Jeff akizungumza. Sijui kama kuna kile ambacho labda unatofautiana na iwapo una maoni tofauti.
Naam, asante sana Bwana Paul kwa fursa hii.
Naam.
Kwa majina ni Wasonga Hillary, mratibu wa Talk to Impact Global Ventures. Na kwanza kwa kile nimesikia kutoka kwa dada wetu hapa, ningependa kumuunga mkono kwa sababu swala hili la kung'atua mbunge si swala geni katika nchi hii, na hata kisheria, kikatiba si swala geni.
Naam.
Ni kitu ambacho kimekuwa muda kwa muda.
Kamata kipaza sauti vyema.
Ni kitu ambacho kimekuwa muda kwa muda. Lakini kile kinachobainisha ukweli wa mkataba huu wakati mwingine ni wabunge ambao wako pale bungeni. Sababu utaniruhusu nitumie lugha ya Kimombo.
Naam.
When we are at the parliament, this thing has already become political. It's either you have got a high number of MPs, because for the MP to be impeached, then there must be a motion that has been tabled, and then a certain number must support the motion. Kwa hivyo, wakati mwingi tunapata hizi mambo zinakuwa zinazingatiwa na wanasiasa wakuu wenye chama. Our political leaders influence a lot. They might even, sometimes they normally bribe the MPs, so that when we are there, if this person is someone who has a very good stronghold on the grassroots, then they won't allow. They won't allow that particular MP to be impeached. So most of the time, when we are talking about impeachment of these MPs, I think we need to consider, because it's when the Gen Zs are awakening. These things have not been there. They have been doing this, and our good friend here told us that for an MP to be impeached correctly, according to the law and the constitution, then it is a political case. It must be a political case. There is something that is driving those people to impeach them. They cannot just impeach someone out of the blues. So I think we need some recognition. We need some amendment, because it is very difficult for us. They've said that this thing only works theoretically, but when it comes to the ground, things are very different. When we get there, it's them who will determine if that person is leaving or not, even if the people who gave him the votes are the ones to determine whether he's going or staying. When they reach the parliament, then the MPs are the members of parliament are the ones to know whether the person is going or staying. Yes.
Una imani na bunge kwamba iwapo mapendekezo yatawasilishwa na IEBC, bunge litashughulikia hilo swala?
Kuwa na imani na bunge kwangu mimi ningesema kuwa sina imani na bunge kabisa kikamilifu. Hata kama nina imani na bunge, niko katikati. Ninahofia kwamba huenda wakati mwingine swala linaweza wasilishwa ndio bungeni, lakini wakati swala litafika pale, wabunge ndio wataamua. Kwa sababu iwapo mbunge ataenda ukweli, itakuwa imechukua wakati mrefu sana. Kwa hivyo wakati ambao tuko nao ni huu, wakati huu. Ikipita kwa sasa, hakuna wakati mwingine ambao tutakuwa na nafasi ya kumng'atua mbunge hata.
Na iwapo basi bunge litakalia chini swala hili baada ya mwaka 2027, kutakuwa na marekebisho ambayo itawasaidia wananchi?
Kwa sasa hatuna uhakika. Hatuna uhakika kabisa na wabunge wetu.
Naam.
Ingawaje swala litakuwa limewekwa chini hata baada ya uchaguzi, hatuna uhakika kwamba swala hili watawasili katika marekebisho fulani, ama kuna swala ambalo watakuja nalo watuambie sasa ni hivi ndivyo tunafuata. Hatuna uhakika kabisa. Ndio.
Naam, asante sana. Wakili Shadrack Yego, umesikiliza kauli tofauti tofauti hapa kutoka kwa baadhi ya wanafunzi na pia wachanganuzi wa siasa. Sijui wewe kama wakili unahisi ni marekebisho yapi ambayo yanafaa kuangaziwa kwa kina ili kupunguza mchakato huu, na iwapo Gen Z watachagua viongozi ambao wanafaa mwaka 2027, kutakuwa na imani ya kuwang'atua bunge?
Naam, mwanzo kabisa nadhani kulikuwa na a bit problem kueleza taaluma yangu. Mi ni kiongozi wa vijana, si wakili, bali niko kwenye harakati ya kujiunga na chuo cha uwakili. Naam, nadhani kwanza kabisa there is a very unique system in Kenya ya kwamba wabunge ndio sehemu kubwa sana ya mchakato yote ya siasa katika nchi yetu ya Kenya. So they've been the oversight, and that is why unapata hata katika utungaji wa katiba ambacho tuko nacho siku ya leo, ni hao ndio walichukua sehemu kubwa. That's why wali make their process ikuwe very hard. Lakini katika mazungumzo yetu kuna mambo karibu manne ambayo yanajitokeza. Kuna sehemu ya kwanza ya IEBC ambayo Hao ndio kama referee katika mchakato yote. Na wameangalia kwa uangalifu, wakaangalia kwamba the best way to help Kenyans ni kuhakikisha kwamba njia ya kung'atua mbunge inafanya kazi, kwa sababu nadhani tangu hata ile katiba ambayo tuliacha zamani kulikuwa na huo mchakato, lakini until today hakujawahi kuwa na any MP that has ever been ousted through that means. So inamaanisha kwamba haifanyi kazi. Na ukipata IEBC inatuelekeza kwamba can you try do it, inamaanisha kwamba inaita vijana, inaita wabunge, kwa sababu si wabunge wote ambao hawawezi kufanya hiyo kazi, kwa sababu lazima wa debate the bill. But if they are going to debate that bill, then it means that there has to be some pressure, and that pressure has to come from some quarters, and among the quarters that it has to come from ni vijana. Ukiangalia ile pendekezo ya kwamba kunafaa kukuwe na miaka 2 kabla kuanzishwe kwa mchakato ya kumbandua mbunge, ni ilikuwa inajaribu kuzuia hali ya kwamba mtu labda ameweka rasilimali mingi sana katika uchaguzi alafu immediately atolewe. So nadhani kwamba that can be the only clause that can be left, lakini yale mengine kama kuhakikisha kwamba lazima upate 30% of the electorate, it can take a lot of time. So nadhani kwamba wabunge need to really help young people by ensuring that the entire process inakuwa easy. Another thing that I think it is important to note is that wakati mbunge anakuwa recalled, yafaa tujue ya kwamba we are not just recalling them to come stay home. We are going to save Kenyans and future generation from bad leadership, because if a leader has been recalled, it means that he can never vie again for that post. So I think that we can do ourselves justice by ensuring that this clause inafanya kazi. Ama pendekezo ya IEBC. IEBC ni kama tu because they cannot do it by themselves. So amerusha mpira kwa all the stakeholders, and the stakeholders start from the MP, the young people, and we know our route. Kama vijana tunajua njia yetu. Njia yetu yenye huwa wanatusikiza kwa makini ni kwamba tukiwapea pressure, if we plan even hata kama ni maandamano, tuambie can you bring that bill, na tukiangalia the clauses so that we may be able to know that kwa hii bill yenye imeletwa ya kuenact the election law that has been there from 2011, is this bill going to favor the common mwananchi? Because there is an emerging trend that the young people are the new frontiers katika mchakato wa uchaguzi. Lakini tusipochukua hatua kuhakikisha kwamba zile sheria ambazo ziko pale zinatufavor, we will not be able to get to those positions. Yeah, I think that is my...
Kwa hiyo pendekezo lako kwa vijana, unawashinikiza wafanye nini hasa katika masuala haya, hasa kipindi ambacho?
Kuna njia moja ambayo imekuwa ikifanya kazi na vijana, na hiyo ni kuhakikisha kwamba tunaandamana wakati tunajua kama hiyo bill imepatikana pale ama imeletwa kwenye bunge. We need to ensure that tumeambiwa hizo clauses. When the MPs are debating, then we should also be outside that parliament telling them, can you pass this? And if we do that, for sure, we will be able to make a voice, and that voice will be heard. So vijana, let's be, tukue katikati katika, tukue, let's be the central of this process. IEBC wametuelekeza kwamba there is something, kuna problem somewhere. And you know, the best way for you people to get there is to ensure that we pressure these MPs. And the only way we can pressure these MPs ni to ensure that when this bill will be tabled in the parliament, tukue pale nje, tukue pale kama vijana tunainikiza sauti zetu tukisema kwamba can you give us clauses that are going to favor us so that in future anyone, hata shosho kule nyumbani anaweza anzisha mchakato na mbunge abanduliwe.
Naam. Asante sana Shadrack kwa kauli hiyo. Nitakuwa na rejea naye kaka Steve Giro, lakini kwa sasa wacha tuvuke maeneo ya Nyahururu, tuungane naye mwandishi wetu Laban Muhinda atueleze wakazi wanasema nini huko kuhusiana na mchakato huu. Laban, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi ukiwa maeneo ya Nyahururu, hebu tujuze kwa kina.
Naam, Kirobi, shukran sana. Na hapo awali vilevile niliweza kutembelea baadhi ya wenyeji kutoka maeneo tofauti mji huu wa Nyahururu, nikaweza kukusanya maoni yao kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaohusiana na mchakato mzima wa kuwabandua wabunge mamlakani. Kwa sasa wacha tupate kauli zao tusikie zilikuwa ni zipi.
Kwa uhakika Bwana Laban, hapo kwangu ninaona kutakuwa na changamoto bado, niongeze hilo jambo kwa kuwa they are recalled but the process on it might not be good. Kwa hivyo hapo kuna shida kidogo ambayo hatujaweza kufafanuliwa Kwa umakini, na ni jambo ambalo linafaa kuangaziwa katika Kenya hii, na ni jambo ambalo linafaa kuangaliwa ili tuweze kujua ni njia gani na ni aje ambavyo tunafaa kumulika hawa watu ambao tunaweza kuwa recall ili waondoke katika ofisi. Ingawaje kwa uhakika constitution iko very clear na inatuambia sisi tunaweza, chapter 106 inatuambia sisi kama raia tunaweza recall wabunge wetu kwa sababu ya misuse of funds, kama ako na kesi kotini na mambo mengine kama hayo, lakini procedure ndio iko na changamoto sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Michael Ndegwa Wachira Shomba kutoka Nyahururu. Maoni yangu mimi ningesema tu watu wavumilie mpaka watu wabunge wamalize muhula yao tu waende nyumbani. Juu sasa tukianza mchakato ya kwamba sasa waende nyumbani wasiende, haitatusaidia kwa sasa.
Mimi naweza sema kama ndugu yangu tu, ni kuongoja tu, hatuna maneno mingi, ni kuongoja tu hiyo siku ikifika venye tu tushasema ni one term, maneno iko sawa hivyo.
Na hiyo mswada ya kurecall wabunge, women rep, MCAs, it's very important kwa sababu wakumbuke ya kwamba hawa watu wote viongozi ambao wako wamekalia kwenye hizo viti mbalimbali waliweza kuwekwa na wananchi through kuchaguliwa. Na pia kama mtu amepewa hiyo kiti na maybe hajafanya kazi yenye inastahili, anafaa kuwa recalled. But kuna changamoto pia kadhaa ambazo ukienda kurecall hao wa nini wabunge, kwa sababu ninaweza kufuatilia juzi nikasikia mtu ambaye anaweza recalliwa saizi ama process yake inaweza kuwa kamilifu ni MCAs, but kwa senator, MP na governor hizo nini hizo mistakabadhi bado haziko. So na pia kulikuwa na mswada wapeleke bunge ndio hizo process zote ziweze kuwa kanini kuwa kamilifu. So pia hiyo bado ni changamoto kwa wananchi. Hata saizi ukisema kurecall MP, hizo tu ni hizo tu, hakuna penye anaweza enda. Yeah, so hizo ni changamoto za kwa nini kwa raia na pia kwa wananchi. So mimi kwangu naweza sema hizo process ziweze kuharakishwa kwa sababu kuna wabunge ambao wana ama women rep wenye wanafaa kuona nyumbani kwa sababu tangu wachaguliwe kazi zao bado hazijaonekana. Yeah, wamekuwa tu wakipotelea wananchi. So kama hizo process zinaweza kuwa zinaweza for now inaweza saidia sana, kwangu inaweza saidia. Yeah.
Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya viongozi wa vijana kutoka mji huu wa Nyahururu wakisema kuwa mchakato huu unakumbwa na changamoto ambazo serikali lazima iwajibike na kuhakikisha kuwa imeweza kurekebisha ili wale wabunge ambao wamefeli katika utendakazi wao waweze kurudishwa nyumbani. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongeza ila kuregesha usukani kwako Kirobi.
Naam, asante sana Laban Muhinda ukiwa maeneo ya Nyahururu kwa kuzungumza na wananchi katika maeneo hayo. Wacha tufululize hadi katika maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Willy Dennis Njiru, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wanasema nini kuhusiana na mchakato huu mzima?
Naam, asanti sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka mjadala mkali hapo studioni, na bila shaka kabla kwenda hewani umezua tumbo joto hapa miongoni mwa baadhi ya wakazi hawa wanaosema wanaelewa ni vipi ambavyo mbunge anaweza kubanduliwa kutoka mamlaka, lakini yote tisa wanasema itakuwa vigumu, kwani sheria hizi wanatunga wao wenyewe, lakini pasi na kuandika na mate na wino upo. Wacha tuweze kusikia kutoka kwa wakazi. Nieleze jina lako na ni ipi njia ya kumbandua mbunge huyu, na ikiwa unafahamu uko na imani na shughuli nzima hiyo.
Kwa majina naitwa John Wahome. Kwa majina
Maji kwa picha hizo za moja kwa moja kutoka maeneo ya Naivasha ambapo mwandishi wetu Willy Dennis Njiru alikuwa anatangamana na wakazi kuhusiana na mchakato huu mzima wa kuweza kuwang'atua wabunge mamlakani. Tutarejea kwake, naarifiwa kwamba turudi huko kwa sasa mitambo iko sawa. Willy Dennis Njiru.
Hata kama ni signature hiyo tunaweza kuchukua sasa hivi, kama ni mbunge, sema mbunge wa opposition au wa serikali, mbunge yeyote ule, wengi ambaye walienda kulala kule, tunawachagua hapa, lakini bado tunanyanyasika.
Unaelewa njia ya kumbandua mbunge huyo?
Tunaelewa njia ya kumbandua, tunachukua signature, lakini waraia wenyewe hawajapewa civic education ya kutosha ya kuwaelekeza, kuwaonyesha vile wanatakiwa kufanya, sababu tunakuja tunaliwa na hiyo mzigo, tuchapokea yule mbunge, tushamchagua, ili hali afanyi kazi ile inatakiwa kufanywa.
So vile unavyoelewa njia ya kumbandua mbunge ni kuchukua zile sahihi alafu
Ni kuchukua hiyo sahihi alafu tunaipelekea kwa IEBC. IEBC yenyewe hata imefail, sababu isipokuwa ni hii maybe imechaguliwa itachukua jukumu ambaye ya kazi ambayo inatakiwa kufanya. Hawaja kuja kuletea raia civic education ili kila mraia aelewe anafaa kufanya nini ili aweze kuchukua hiyo signature. Kama mtu alienda kulala bunge, wengine wanaenda wakishafika huko wanalala, tunaangaliwa kwa television tunawaona wakiwa wamelala.
Una imani na
Naam, kunradhi mtazamaji, hapo kidogo kuna tashwishi ya kimitambo, hasa picha ambazo zimekuwa zikipeperushwa moja kwa moja kutoka maeneo ya Naivasha. Wacha turudi maeneo hayo tusikilize yule mkazi anasema namna gani.
Tunamuondoa, anaenda nyumbani, ni wengi wengi wanataka kazi.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mwingine hapa. Nieleze jina lako na ikiwa
Sahihi kama ndio tunasema kama ni sahihi 25,000 tunamngoa mbunge kulingana na ile kazi anafanya, na tunastahili kusomeshwa ya kwamba mbunge anastahili kufanya kazi gani. Ndio akishindwa kufanya ile kazi ametuambilia ama zile ahadi ametuelezea, sisi tunambandua kwa kura zetu.
Na endapo sahihi zitafika kule, kuna kuidhini kuweza kuangalia kama sahihi zile ni za kweli, mambo kama hayo. Unaona kama taratibu hizo zimekuwa sawa?
Taratibu hizo haziko sawa, sababu inastahili kama ni sisi tukiweka sahihi inapelekwa kwa IEBC, wanaangalia, wanaona kama ni haki, wananchi wamefanya saini zao, kama wameweka kitambulisho ama ni kura zinatumika kumbandua ambao ni wabunge.
Asante, wacha tupate kutoka kwa vijana wa barubaru hapa. Nieleze jina lako na ikiwa unaelewa taratibu za kumbandua mbunge na ikiwa una imani na taratibu hizo.
Kwa majina naitwa Victor, mimi nauzanga melon, wananijua kama Gen Z.
Angalia tu.
Mimi venye natuona tu sisi tuko pahali pabaya vibaya. Mungu tu atusaidie. Juu unaona huyu hadi huyu MP wetu huyu atusaidie. Alikuwa ametupatia vitu mingi ati tukimchagua atatufanyia hivi na hivi na hivi.
Sasa taratibu za kumbandua mbunge unazifahamu?
Vijana tunazifahamu. Unaona sisi tukichukua hiyo signature twende hadi IEBC, lakini hatuna imani na huko juu bado unaona bado our president is there. Sasa sisi mi hivyo tu ndivyo nitasema kama vijana ama
Sasa ni vigumu kwa mbunge kuweza kubanduliwa, na taratibu hizi una imani nazo?
sina imani nazo. Juu unaona huko IEBC bado kuna kuanga bado na corruption.
Haya, wacha tusifungie mwanarika mwenzako hapo. Nieleze jina lako na ikiwa unaelewa taratibu za kumbandua mbunge.
Kabisa kabisa, kwa majina ni Tony Odhiambo, mimi ni mkazi wa Naivasha hapa hivi, fanya kazi hapa kwa soko hii ya kumbandua MP wetu.
Sio mbunge wenu, mbunge yoyote nchini.
Yeah. Wamekuwa tumewachagua, wajakuwa wakitufanyia kile walituambia watatufanyia, watatupea kazi. Si vijana hatuna kazi, unaona sasa hiyo kazi
Sasa una imani na taratibu za kumbandua mbunge?
hiyo ya kumbandua sina imani, lakini tukijaribu, unajua corruption ni mingi sana, unaona sasa tunaweza kumtoa, lakini hiyo corruption hiyo sasa.
Asante, nashukuru. Kirobi, mambo ni kama hayo, wana imani lakini kumng'oa itakuwa ni vigumu, wanasema hapa, lakini wanasema mjadala huu ikiwa tume huru ya uchaguzi nchini ambayo imeingia ofisini.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru kutoka maeneo ya Naivasha kwa kusemezana na wakazi katika maeneo hayo Wacha mimi nirejee hapa studioni nisikilize kauli yake Steve Giro. Upande wa nyuma kule umesikiliza wakazi wakizungumzia pale, kuna wengine ambao wana imani na kuna wengine ambao hawana imani. Tutasuluhishaje matatizo haya ambayo yanawakodolea macho wananchi?
Asante sana. Viva vijana viva.
Viva.
Viva vijana viva.
Viva.
Comrades power.
Power.
Kwa majina naitwa Steve Giro. Mimi ndio founder wa Waziri Organization.
Naam.
Tupo located pale Dagoretti South, pia sehemu za Kawangware tupo pale. Kwanza Bwana Paul, naweza penda sana kusema kwanza asanti sana TV47, mmekuwa mkitupatia platform ya vijana kujieleza.
Naam.
Ongera kwenyu. Juzi nimetembea eneo bunge langu pale nyumbani. Mimi ni mpiga kura eneo bunge la West Mugirango, na to be sincere, tangia tuchague yule mbunge wetu pale nyumbani, alikuja akatusahau kabisa, akasahau wale watu ambao waliomchagua pale nyumbani, hadi kazi yake pale nyumbani.
Naam.
Alafu najua pale nyumbani watu wengi hawapo informed sana, so unapata watu wapo nyuma sana in terms of development ama kimaendeleo, watu wetu wanaumia sana. So sasa hivi mimi siwezi taka kuongelea sana mambo ya kumbandua mbunge ama kuongezea, ila tu ni kuhakikisha kwamba yule mbunge wetu, watu wa pale nyumbani Miruka, watu wawe na sauti, watumie simu zao kwa njia ambayo inayostahili, kwa sababu niliangalia vijana pale, nimekuwa na chairman wangu hapa hivi Bwana Msungu na Nyaka pale nyumbani, tumetembea tukifanya mambo ya civic education. So tumehakikisha tuliangalia kwamba vijana saizi wamepoteza mwelekeo kimaisha. Vijana saizi asilimia kubwa sana vijana wapo kwa uraibu wa mihadarati. Na
Na ni kwa sababu ya kukosa matumaini na viongozi wao.
exactly, viongozi walichaguliwa, venye walichaguliwa walitoka nyumbani. Sasa hivi mbunge wetu pale nyumbani anajua hawezi rudi. Ukienda pale nyumbani mbunge wetu anaitwa one term. Hiyo one term venye aliingia kwa ofisi hivi, kwa sababu haikuwa mara yake ya kwanza kuulizia ama kuwania hichi kiti. So venye alipata ni kama alisema nimefika. So amesahau kabisa. Hata ukiangalia kuna shule fulani iko pale nyumbani inaitwa Masosa. Huyu mbunge alikuja alipromise ya kwamba atajenga darasa la CBC ya grade 9 and 10, grade 8 and 9. Lakini sasa hivi venye tunavyoongea, shule ya pale nyumbani ipo tu pale. Stima pale nyumbani watu wetu wanaumia. Kule kwetu ukitaka kucharge simu lazima uende hadi center. So for us, kitu ambacho ningependa kuwahimiza ndugu zangu pale nyumbani, walinituma, nilikuwa nyumbani jana, imebidi ni safiri usiku wa leo ndiposa niweze kufikia issue ya leo. So chenye naweza himiza vijana wenzangu pale nyumbani ni kwamba tuvumilie. It's never too late. Kwa sababu hata tukianza hii mchakato wa kumbandua mbunge, it's not going to be a walk in the park. Tuvumilie na tufanye mambo ambayo yanayostahili, kwa sababu tukiendelea sana kulewa tutapoteza focus na huenda tukaharibu maisha yetu ya kesho.
Lakini iwapo vijana watavumilia alafu tena matatizo kama haya yajitokeze baada ya 2027, huoni kwamba nchi itakuwa inarudi nyuma?
Like sasa right now what chenye tunajaribu kuhakikisha ya kwamba saizi this is a walking generation. Hii ni generation ambayo tunataka change, na wengi wetu tunahakikisha ya kwamba tunajaribu kusema kwamba change ni sisi. So 2027 hatuendi kuleta bongolala, hatuendi kuleta mtu mwenye hatujui kabisa. Saizi tunataka kuhakikisha yule mbunge ama yule kiongozi mwenye tunaleta nyumbani ama tunachagua coming election year 2027 ni mbunge ama ni kiongozi mwenye ana ustadi kabisa. Yeah. So saizi hatuendi kuchagua. Unajua watu wengi pale nyumbani wamezoea kwamba we nipe handout mimi nitakupigia kura. Sisi raundi hatutaki pesa zao. Raundi hii tunataka viongozi wenye tunaenda kuchagua, wenye wanatuletea maendeleo, watatutengenezea barabara, viongozi wenye watatutengenezea barabara, watuletee maji, na stima pale nyumbani na shule na hospitali. Yeah, asante.
Naam, asante sana kwa mchango huo. Kwa kuchangia mada hii. Nitarejea kwake Musungu, lakini kwa sasa wacha tuelekee maeneo ya Nakuru tuungane naye Mike Kialo. Mike, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, mchango wako ni upi na wakazi wanasema nini kuhusiana na mchakato huu wa kumng'atua madarakani mbunge?
Naam, asante sana Kirobi ukiwa studioni, na nikuwa tuko katika jiji hili la Nakuru na ninao basi wakazi wa jiji hili ambao watakuwa wananieleza kama wanaufahamu na shughuli nzima ya kuweza kumng'atua mbunge mamlakani. Itakumbukwa kuwa katika taifa hili la Kenya hakuna mbunge ambaye ashaing'atuliwa mamlakani kutokana na ukusanyaji wa saini za Wakenya. Tukianza na wewe, ukianza na jina lako, pengine unafahamu shughuli nzima ya kumng'atua mbunge mamlakani na pengine mchakato wenyewe unahitaji nini?
Mimi na Andens Kawithi jina yangu. Shughuli ni watu wakaaji wa area eneo hiyo la bunge, kazi yao ni ku petition kwa IEBC au kwa sign ma signatures 2000 wanapeleka kwa IEBC. IEBC wana verify the signatures. If they are valid, it's supposed to be declared vacant. But haijawahi kufanyikana since because the law is cumbersome. Hiyo law haijawahi kufanya kazi vizuri. Ingekuwa maoni yangu hiyo law ifutiliwe, irekebishwe na tribunal. Unajua imewahi kufaulu kwa magovernors because governors don't sit in assembly. These people, they sit in assembly and they cumbersome everything in their own in the assembly and they make their own laws. The laws have not been successful. Is repugnant and should be rubbed off. Thank you.
Naam, asante sana. Pengine una imani na mchakato huu ambao ni wa kumng'atua mbunge mamlakani?
Sina imani kwa sababu kufikia sasa institutions nyingi za serikali ni kama ziko captured. We have been talking of state capture. Even the institution that we have in Kenya, we don't have trust in them. If it is like the parliament, we do not have trust in them. And when you talk of recalling of the MP, so any law that is aimed at recalling an MP is supposed to be passed by the parliament, and I don't think they can pass a law that will disadvantage them. So if you look at the process now, the IEBC, you know, it is these are institutions that are compromised from the experience that we have had, especially since the formation of this government. So we really don't trust them, and as Kenyans are left to God to help them, because if it is the IEBC, we don't see. And even if the signatures are collected, the 2,000 signatures that are supposed to be collected from the constituency then be taken to the IEBC, there are likely circumstances that it may not go through. And even if there would be maybe at a moment where they will be required to be taken to the court so that a due process can be followed, we still don't believe in our courts because they have been captured. So everything should be changed. We come with a law that will be successful if the members, the electorates would be willing to recall the MPs.
Thank you so much. Pengine unadhani kuna haja ya kubadilisha mchakato mzima wa kuweza kumng'atua mbunge mamlakani kama wengine walivyotangulia kusema?
Okay, kwa majina naitwa Shadrack, na kama anavyoelewa katiba yetu inasema kwamba Article 97 and 98 kwamba mpiga kura ana uwezo wa kumtoa mamlakani mbunge aliyemchagua kabla muhula wake haujaisha. Lakini sasa kwa hii unapata kuna vitu vingi sana ambavyo wabunge ambavyo hawana. Kitu moja ambayo ni kitu kama hii tunaita violation ya provision ya nini hii inaitwa kama chapter 6 ya constitution, kwamba mtu amepatikana na wizi, amepatikana na vitu zinaitwa kama tuseme kwa mfano Kiswahili ndakihitaji
Utumizi mbaya wa ofisi na ufisadi.
Yes, na ufisadi. Hiyo jina nilikuwa kitafuta ufisadi. Wabunge wengi ni wafisadi, lakini sasa kwa sababu anaimba wimbo wa serikali, unapata kumtoa yule mtu inakuwa ni ngumu. Kenya hakuja ifanyika kitu kama hicho, lakini Saa hii ni time nzuri sana ya kutumia sheria ambayo tuko nayo kwa sasa, unanipata? Kwa sababu one, ukiangalia wale wabunge ambao wamechaguliwa kwa parliament na chama, one, hawaendi kulingana chama ambayo iliwapeleka pale. Unapata ule mtu alichaguliwa kama tuseme na ODM ameruka kwa serikali. Hiyo ni sababu tosha ya kuimpeach that person because haendi kulingana na chama. Two, unapata huyo mbunge ni mfisadi. Kwa mfano, kwa kila constituency mbunge anapatiwa 130 million. Unapata? Lakini unapata ile pesa haisaidii ile kazi ambayo ilikuwa imefanya nini, imepatiwa wafanye.
Kwa hiyo kuna haja mchakato uweze kubadilishwa.
Mimi ningeomba sana ibadilishwe. Kwa sababu gani? Kama sasa tukaamua tu ni kutoa bunge, 99% of parliamentarians that we have hawezi rudi kwa hiyo parliament.
Asante sana. Tukimalizia na wewe, pengine unadhani tume ya uchaguzi na kuratibu wa mipaka IEBC inaweza kufanikisha shughuli nzima ya kumbandua mbunge mamlakani?
Mimi naitwa MC Wanyoro. Niseme kwamba haijaifanyika tena, lakini IEBC iko na mandate, iko na authority na iko na power. Saa hii ni Passaris kwa in the slaughterhouse. Lakini tukiangalia ni vizuri sana wabunge 99% ya wenye wako kwa parliament saa hii wanafaa waingie in the same track, waende nyumbani wakiongozwa na Passaris pamoja na ubunge wa Bahati, wote wakiandamana na Kathambi, wote waandamane wote.
Ndio, pengine unadhani IEBC inaweza kufanikisha hilo?
Itaweza, lakini in one condition, wasikue tu kwa ile state capture, kwa sababu shida yenye tuko nayo saa hii ni zile ama ni zile vitengo za kiserikali nyingi zimeshikwa na serikali hii kubwa. Kama ni parliament imeshikwa, IEBC niko ndani, judiciary iko ndani. Sasa hata kufanya hii kazi ni ngumu sana. Sasa tunagojea tuone kama hawa huyu Mturkana huyu kama ataweza hii kitu. Akishindwa na hii, naona kama pia ataenda nyumbani.
Naam, asante sana. Kirobi, umeweza kusikia kwa wakazi kutoka katika jiji hili kuhusiana na swala zima la kumbandua mbunge mamlakani, wengine wakisema mchakato huu basi hawana imani nao, na hivyo basi sheria zinafaa kubadilishwa ili kuweza kuhakikisha kuwa mchakato unaweza kufanikishwa kwa njia inayofaa. Vile vile pia wakisema kuwa suala la IEBC basi wanafaa kuwa ama wanafaa kujizatiti IEBC kuweza kuhakikisha kuwa wana imani ama Wakenya wana imani nao, manake hapo awali Wakenya wamekuwa wakipoteza imani na IEBC. Kumbuka suala zima la kumbandua mbunge, pia lazima mbunge aweze kupatikana na tuhuma za ufisadi na ubadhirifu wa mali wa umma sawa na utumizi mbaya wa ofisi, sawa na masuala mengine, ndiposa kura ama saini 30% kutoka katika eneo bunge lake ziweze kukusanywa, ziweze kuthibitishwa na IEBC, ndiposa mchakato huo uweze kuendelea. Kutoka katika kaunti ya Nakuru, Kirobi kwako.
Naam, asante sana Mike Kialo ukiwa maeneo hayo ya kaunti ya Nakuru kwa kusemezana na wakazi katika mtaa huo. Mimi nitarejea hapa studioni nisikilize kauli yake ndugu Musungu na Nyaka kuhusiana na swala hili na hoja ambayo imetolewa na baadhi ya wakereketo hapa. Naam kaka.
Okay, asante sana kwa majina ni Musungu na Nyaka. Mtaniruhusu nitumie kimombo kidogo. As the chair of the Gen Z Taifa Talk and also an aspirant kwa National Youth Council as the chairperson as well. I have several issues to put across, and when it comes to mambo ya recalling or impeaching, see, there's a difference between impeaching an elected leader and recalling an elected leader. We impeach the executive, and impeachment is where a body kama parliament ina enact a process of impeaching an executive. But when it comes to an elected member of parliament, we recall them. And recalling them is we as the electorate. Unapata ule mpiga kura akiwa mmoja peke yake anajitolea, ana mobilize other signatories to get to that level of recalling them. But as my friend said, hii ni kitu ngumu zaidi. Like he said, is like an ant raping an elephant. Quite difficult. It's very difficult to recall a member of parliament. And this is in this sense. For instance, kama hii issue ya Esther Passaris hapa Nairobi. Esther Passaris, the position she holds is also a controversial position because is a position that has a jurisdiction of a county, serves in the county jurisdiction, but also It serves as a, she serves in the parliament. So it is a conflicting position of which we, if you decided to impeach, to recall someone like Esther Passaris, it will be quite difficult because you have to run across the county. And the provision of the law provides that such a person who sits in the parliament has to be recalled with a signatory of not less than a third of the electorates from a respective constituency. So in this context, we are unable to really understand if we'll have to work with the 30% across the county or 30% across the constituency. And in this case, which constituency will that be? Because you cannot get someone from, like for me, from Embakasi West, going to impeach an MP from Dagoretti. So we have a constitutional crisis over there. Something else that I need to address is in this country, we have rigged systems. We are operating with systems that really do not favor us. And the sovereignty of the people, in as much as the Constitution gives us the people's power, the sovereignty of the people, that power is only given to us when we are electing leaders. But the moment we elect them, it is snatched from us and given to them. You get? So it is quite difficult for an electorate to push such a motion to a system, to a parliament or a system that does not favor us. Because the parliament is a system. And for us to recall any given elected member of parliament, we need to go through them. It's like fighting against a lion and expecting a lion to defend you in your favor. So the parliament will not stand in defense of the electorate who wants to recall an MP, because these guys have been there. And someone said that most of the parliamentarians are lawyers. It is not most, all of them. Whenever someone is a politician, they definitely become lawyers, because a politician, you need to be really informed on matters governance, matters the constitution. So all politicians who are in the parliament, they are lawyers. So there are people who are informed kwa mambo ya constitution. And if we decided to have reforms, constitutional reforms za kusaidia mambo ya recalling a member of parliament or maybe an executive member, these reforms must come first from us. We must do it from ourselves. Like we need to have, kama IEBC, right now it should be focusing on civic education. There's a time I attended an international elections like an observer, and the systems that we use in this country, they are quite different. They are quite demeaning to ourselves. Unapata kuna country yenye inatumia system ya La Comuna. La Comuna is a system where the people really dictate everything. But with us, we have, like, IEBC is a rigged system. It's a system that can never favor us. It is a system that will always favor those people who put them in place. Like the judiciary. Judiciary is a rigged system. You cannot expect the judiciary to fight against the body that planted it there. You get? So we need to have reforms that
Kumaanisha kwamba wewe una imani na IEBC na una imani na judiciary pia.
I don't have any faith in them because ukiangalia kama parliament, last year the parliament was impeached. You get? Watu walienda parliament and people were all over saying that the parliament is no longer operationalized, does not have that power. But after hapo bado parliament inafanya kazi, you get? Inafanya job na sisi bado tuna expect hiyo parliament ikuje i recall mtu kama Mwengi Mutuse. You see, you cannot always expect mtu. It was easier for Mwengi Mutuse to organize for an impeachment ya Gachagua than either of us to organize for Mwengi Mutuse to be recalled. So ni mambo mimi naweza sema, through political pedagogy we need to be having this, hata hapa mimi mko hapa kwa nini ni vizuri pia mnatupea platform, but also we should be having like ile a period where people can really learn about politics, can really learn about the systems of operation, can really learn about the constitution. Ukiangalia watu wengi kwa constitution, mtu anakuambia tu mambo ya chapter 6 of the constitution, leadership and integrity. But now the subarticles and everything beneath that, the body of that chapter, no one knows it. You get? So until when the young people or the generation of this country will be informed about the constitution and really take up the mantle, really take up the mantle to defend the constitution, is when we'll be having such things happening. But to recall an MP, not just an MP, but a women rep who runs across the county, Ni ngumu sana.
Kumaanisha haitawezekana na hiyo matatizo itaendelea kuwa hapo hata baada ya 2027.
Haitawezekana, lakini vizuri pia mimi inakuja kama funzo. See, we are learning, we as the electorates, we are learning and we are learning the hard way. And that's the only way we are able to instill ourselves with integrity to ourselves. Ndo tukiamua kupiga kura, we vote by knowing exactly the persons we are voting for, the persons we are elevating them to take positions of leadership. Kama si hatutakuwa tu, we've not recalled ourselves first, we cannot have any integrity to recall any person we voted for. Thank you.
Naam, asante sana Wesonga kwa kauli hiyo. Juma, sijui kama una kauli tofauti na kile ambacho Wesonga ametaja pale, unatofautiana naye ama una kauli tofauti?
Asante sana. Kwa majina naitwa Juma Abdulatif, kiongozi wa vijana kutoka California Ward, Kamukunji constituency. Maoni yangu ni our people, Maoni yangu ni MPs, they are the lawmakers na they have publicity, they have funds.
Kamata vizuri kipaza sauti.
So hii about impeachment or recalling them itakuwa ngumu kwa sababu the period of time tumepewa na pia funds. So before you start collecting the signatures na nini, ina take long time. Huyu MP ako na funds, so itakuwa ngumu kuimpeach, kumrecall. So the only thing ile iko ni kuvumilia, you sing the tune, alafu kungoja next election, you do something better.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Felix kaka.
Yeah, asante sana kwa nafasi hii. Ninaitwa Felix Soita, nikiwa mwanzilishi wa Webuye East Health Students Association. Yeah, jinsi vile wenzangu wamesema, ni vigumu sana recall mbunge kwa sababu ya vile vipengele vile ambavyo vimewekwa, kwamba huwezi mtoa kabla hiyo miaka 2 ishe, na pia huwezi mtoa kama mwaka umebaki mmoja. Na pia sasa hapa katikati pia inakuwa ni vigumu kwa sababu pia unaelewa, ukitaka kumtoa lazima pia ukuwe na vile vigezo, unamtoa kwa nini? Lazima mahakama ikuwe imempata na lile kosa. Wewe sema tu ni mwizi tunataka kumtoa, hapana. Kwa hivyo,
Lakini tumeona magavana, baadhi ya magavana wakijaribu kung'atuliwa.
Kwa sababu sasa unajua sasa hao ni rahisi kwa sababu MCAs wanafanya hiyo oversight.
Pendekezo lako ni
Lakini sasa upande huku kwetu ni lazima sasa apatikane na ile kosa. Tuseme kwa mfano, ingelikuwa rahisi sana kwa mbunge mmoja ambaye anatoka kwa hiyo kaunti yangu ya Bungoma anaitwa Waluke. Vile alikuwa amepatikana na kosa, ingelikuwa rahisi sana vile alifungwa, ingekuwa rahisi sana kwenda kumrecall. Lakini sasa kwa hao wengine, kama mtu hana kosa na alijaonekana, inakuwa ni vigumu sana kwenda kumuondoa kwa sababu ya ile mianya ambayo imewekwa. Lakini sasa haya mambo yote ambayo tunazungumza, to sum it all up, inafaa sisi kama Wakenya wakati tunawachagua hawa viongozi tuachane na haya mambo ya handout. Tuachane na haya mambo ya kuchagua mtu kwa sababu unasema huyu ni relative yangu, huyu sijui ni nani. Hapana, tuchague watu tukiona uwezo wa kuweza kudeliver, uwezo wa kuweza kufanya kazi kwa kule katika constituency. Wakenya saizi wana ule uchungu kwa wabunge kwa sababu wanaona ni kwamba wamekuwa it has become a yes sir parliament. Yaani kila kitu inakuwa ni yes sir, wamekuwa rubber stamp. Hawafanyi kazi yao. Kama ni kuuza state corporation inakuwa sasa ni executive ndio inafanya ile kazi. Hawawezi wakaangalia, waka-approve, wakadiscuss. Nzoia inaenda hivyo, Pan Paper inaenda hivyo. So watu wanaangalia ni kwamba wabunge hawafanyi kazi yao. Ndio maana yake unaona kila mtu saizi ana uchungu, anafaa kuwatoa. So, kwa hapa nyuma wabunge wengi walikuwa wanafanya kazi, zile bunge ambazo zimepita walikuwa wanafanya kazi yao vizuri. Lakini kwa sasa saizi imekuwa ni vigumu sana kwa sababu wana rubber stamp kila kitu, kila kitu. So kwa maoni yangu tu ni kwamba wakati tunaenda kupiga kura, wacha wananchi wajitayarishe. Na pia kunahitajika kuwa na hiyo civic education. IEBC pia ijaribu kuwa independent, wafanye hiyo civic education. Tumeona hapa tumetaja articles mingi hapa za constitution kwa sababu si tumejitayarisha before tukuje tusome, lakini kwa uhakika tu kwa asilia kule nyumbani watu wengi hawajui hii mambo kwamba inaweza ikafanyika. Watu walikuwa wanafikiria ukipigia mbunge kura ni hivyo tu mpaka ifike wakati wa uchaguzi 2027 ndiye atoke.
Naam. 2027. Naam. Shikilia hapo kidogo, naarifiwa Moses kutoka maeneo ya Kirinyaga anapiga simu. Moses, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, mchango wako ni upi hapa studioni? Naam, kidogo amepotea. Kaka, malizia tu alafu kisha nitamkaribisha.
Ya, nilikuwa nasema kwamba sasa wananchi wakuwe na ule umakini wakati wanaenda kupiga Kura, waangalie uwezo wa mtu kufanya ile delivery ya services kule, waangalie ni pia wajue functions za mbunge, waangalie ni kipi anaweza akafanya na ni kipi MCA anaweza akafanya. Na hiyo ni kazi ambayo I think the IEBC inafaa kutusaidia kwa hiyo civic education, kwa sababu most of the time watu wanaamua kwa sababu tu ya kupewa zile handouts, unapewa shilingi.
Kumaanisha civic education itasaidia taifa hili kusuluhisha masuala ya
Ya, itasaidia sana. Watu wengi hawajui hii mambo kusema ukweli, hawajui kabisa. Kwa hivyo civic education mimi na insist kwamba hiyo ni crucial. Ikishafanyika kule chini, watu wataweza kuelewa mbunge anafaa kufanya hiki, na kama hajafanya kile wanafaa sasa kumrecall. For instance, kuna wabunge ambao hata hajawahi leta bili yoyote katika bunge. Tunafaa kuwauliza ni kwa nini hujafanya hivi, kwa nini hujawahi hata fanya hii attempt? Kuna wengine hata bado kwa zile oversight committees, wengine wanaenda tu kuona kaa tu, hakuna kitu wanafanya, hakuna kitu wanauliza.
na hakuna kitu ambayo wanafanya. Naam, shikilia hapo, wacha tusikilize mpiga simu huyu ambaye anatazama hapa. Naam, Robert, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, mchango wako ni upi hapa studioni?
Asante Bwana Paul, mimi nakusikiza vizuri.
Naam.
Na kwanza waje niwaongere wale vijana wanaongea pale studioni. Jambo la kwanza,
Naam, jambo la kwanza.
hello. Jambo la kwanza ni kwamba hiyo kuhusu mambo ya sahihi ya 30%, kwa maoni yangu ingepunguzwa iwe like 10%, kwa sababu ukiangalia for example 30% of 30,000 kitambo mtu aenda apate wale watu wa wenye watatoa sahihi watu 900 ama 9,000, itakuwa ni watu wengi sana. Kwa hivyo ningeliomba kwamba hiyo kipengele ingepunguzwa ikuwa kama like 10% itakuwa ni sawa. Alafu ya pili, huo muda wa kubandua mbunge ambayo pengine inasemekana ya kwamba baada ya miaka 2 huwezi mbandua, alafu baada ya mwaka mmoja huwezi mbandua, pia ina shida kwa sababu mtu amekosa kufanya kazi. Ningeliona kwamba baada ya mwaka wa 3 huo mchakato uweze kumbandua ingeweza kufanyika na ifanyike kwa miezi 6 na iweze kufanywa kwa haraka.
Naam.
Alafu ya mwisho ambayo pia ninajua ina changamoto kubwa ni kwamba huo mambo ya kubandua pia itaendana na mambo ya ukabila, like eneo la bunge pengine mahali unatoka kama ni cosmopolitan, inaonekana kwamba kuna watu ambao watataka kuweka sahihi yao mahali pale kwa sababu huyo ni mtu wao ama ni mtu wa kabila lao, lakini watu wa hiyo eneo bunge watakuwa wanaumia sana.
Naam.
Kwa hivyo huo ndio mchango wangu, na ingerekebishwa hiyo kipengele chote cha kuweza kumbandua mbunge. Asante.
Naam, asante sana Robert kwa mchango huo kuhusiana na mchakato huu. Victor Orwa, umemsikiliza yule pale mtazamaji akisema kwamba kipengele chote kiweze kubadilishwa ndiposa tuweze kusuluhisha matatizo haya. Sijui kama kauli yako ni tofauti kuhusiana na kile ambacho amesema pale.
Asante sana. Kauli yangu ni sawa, lakini ni sawa na ni tofauti kidogo. Sio kubadilishwa tu kupitia bunge, kwa sababu ukipeleka bunge sheria hiyo ama kipengele, ama vipengele vile vibadilishwe, ni kinaya kwetu kama wapiga kura, lakini ni sadfa kwao kwa sababu umepeleka kwa meza yao, lakini katiba inatupatia uwezo wa kwenda kwa mahakama.
Naam.
Ukisoma katiba katika kipengee cha pili, kifungu tegemezi cha 4 inasema sheria yote ile ambayo inakinzana na katiba basi haifai. Sasa Mkenya yote anaweza enda kwa mahakama ya juu kupitia vipengee vya 22, 23 na kipengee cha 165 haya ya da, haya ndogo ya 1 na 2, kushinikiza mahakama ya juu kuamua vipengee vile haviambatani na katiba. Mwanzo. Cha pili, kuna pia tujue kubanduliwa kwa kiongozi yeyote sio tu kwa wale wakilishi wa bunge, hata rais anaweza banduliwa kutoka kwa ofisi yake. Ukiangalia hata historia ya nchi kama Venezuela, mnamo tarehe Agosti tarehe 15 mwaka wa 2004, yule rais anaitwa Hugo Chavez, wananchi wa kule Venezuela walijaribu kumbandua kutoka pale, lakini kura ya maoni ilikuwa 59% walikataa. So hata rais anaweza banduliwa, lakini ukienda zaidi Nataka pia tutofautishe, kuna aina mbili za kumbandua kiongozi. Kuna ile aina ya kwanza, unaweza mbandua namna ambavyo imewekwa katika katiba yetu na sheria yetu, na pia kuna demokrasia zingine ambazo utapata vyama vya kisiasa vina uwezo wa kumbandua kiongozi. Kwa mfano, ukiangalia Jamhuri ya Afrika Kusini, tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka wa 2008, yule rais Thabo Mbeki mstaafu alibanduliwa na chama cha ANC juu walikuwa wanaona mahakama ya Afrika Kusini iliamua ya kwamba mikono yake ilikuwa pale kujaribu kuleta upendeleo ya kisiasa kwa ile umma ya taasisi ya kitaifa yenye ilikuwa inahusika na masuala ya mashtaka ya umma. Ukiwa tu bado kwa Jamhuri ya Afrika Kusini pia utaona tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 yule rais Jacob Zuma pia baada ya kubanduliwa na chama chake cha ANC pia aliweza pia kujiuzulu kutoka. Sasa kuna aina mbili, lakini cha msingi mimi ningependa tutofautishe maneno kidogo. Kifungu cha 104 cha katiba kinatupatia uwezo wa kujieleza, ni demokrasia ya moja kwa moja, na kubanduliwa kwa kiongozi kuna historia yake. Ilianza kule Ugiriki, na pia hata ukiangalia zile nchi kama Ecuador, Japan, Taiwan, hata na hizo zingine pia wanaifanya, lakini haiwezi kuwa umetupatia nguvu kikatiba tujieleze, alafu pia ukienda kwa kifungu hicho hicho, kifungu tegemezi cha pili, unachukua nguvu hiyo alafu unaipeleka kwa bunge. Hapo
Ndio maana mmoja wa mtazamaji alikuwa anasema kwamba the Elections Act ya 2011 yote inafaa ibadilishwe.
Sasa pale tunafaa tupitishe ama tupeleke pale kotini. Nilikuwa nasema mahakama, ile mahakama ya juu, vipenge vya 45, 46 na 47. Kwanza ukisoma kipenge cha 47, ukisoma madhui ya kipenge cha 47, kipenge tegemezi pale cha 7 kinasema ati ukishabanduliwa na bado unaweza jihusisha kwa uchaguzi ndogo na ukichaguliwa tena utarudi. Sasa swali ni, na kama mtu alishakeuka sheria, tuseme hata amekeuka ile sheria ya sura ya 6 ya katiba, mambo ya uadili na uongozi, sasa ataweza kurudi vipi? Sasa mimi naweza sema, naweza ambia Wakenya, naweza watia mori ati wasife moyo, wasikate tamaa. Kuna njia nyingi. Tunaweza enda kotini alafu tuulize mahakama ya juu vile itasoma na itatafsiri. Lakini mwisho mimi kwa utafiti wangu wote, kwa sababu mimi nafanya utafiti kwa masuala ya kisheria na pia hata kwenye uandishi wangu wa vitabu, sana sana pale nimefanya utafiti sana ni masuala ya sheria, demokrasia na uongozi. Sijawahi ona demokrasia yote ile inapatia Mkenya mnyonge wa kawaida nguvu, alafu tena inachukua nguvu hiyo kupitia mlango wa nyuma. Sasa pale tunasema hiyo sheria ya uchaguzi namba 24 wa mwaka wa 2011 ni kinyume na katiba, ukizingatia vipenge hivyo vitatu nimevitaja vinafaa viondolewe kupitia mahakama ya juu.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Wakili, ningependa kusikiliza kauli yako. Naona hapa kwenye mtandao wa kijamii kwenye WhatsApp, Dominic anasema hawa vijana, young people are not ready for leadership. To me, they need to learn from the older generation because if given the opportunity, they will mess this country. Wakili.
Natumai ya kwamba ndugu yetu hatuongelelei sisi hapa studioni, kwa sababu venye nimeona mandugu na madada zetu hapa, hao ni vijana ambao wako tayari kuwa viongozi.
Naam.
Kibinafsi mi naweza sema mi niko tayari kuwa kiongozi, lakini najua ya kwamba ni ngumu, na ile changamoto pekee ambayo vijana wengi tuko nayo kisiasa huwa ni changamoto ya kifedha.
Naam, shikilia hapo.
Kwa changamoto ya kifedha. Wacha nisikilize Johnson kabla hajaondoka kwenye simu. Johnson kutoka maeneo ya Eldoret, kauli yako ni gani kuhusiana na mjadala huu hapa studioni?
Hiyo mjadala upande wangu,
Naam.
kuna kijana yule ambaye ameongea mambo ya kuelimisha sisi wale tuko ndani ndio tuweze kuelewa zaidi jinsi ya kuimpeach mbunge kama ameleta shida.
Naam.
Lakini kwa upande wangu ukiingia mambo na impeachment,
Naam.
inategemea sasa wale wako na pesa nyingi kuliko wale sisi wenye tuko mashindani,
Naam.
na wale wako kwa ofisi wako na tamaa ya kuchukua zile pesa na kugeuza zile na kufanya mambo ya kudelay kufanya ile action ambayo inatakikana. So ile kitu naweza himiza hiyo mjadala, wale wako hapo
Naam.
mjikaze, mchukue kura. Au vijana tunataka hiyo rika yote vile iko hivyo ikuwe na kitu kama over 60% kwa bunge, waje watubadilishie hii mambo sasa iweze kuwa sawa. Otherwise tukiendelea na wale wamekuweko na wametengeneza pesa,
Naam.
hakuna vile tutafaulu kurekebisha hii Kenya yetu.
Itakuwa ngumu.
Ni hayo tu, lakini hao vijana wakiingia
Naam.
watageuza kila kitu, itakuwa iko sawa.
Naam.
Asante, asante, ni hayo tu.
Asante sana Johnson kutoka maeneo ya Eldoret. Wakili, unaweza ukaendelea tu.
Naam. Kwa hivyo tuko na shida za kifedha na hiyo ndio huwa inatusimamisha sana ama inatupea shida sana kuhakikisha ya kwamba tumefika hata pale kwa ballot box pekee, kwa sababu unapata lazima ukuwe na fedha ya kujisajili na maybe chama fulani, na hata kama unataka kuwa independent bado lazima ukuwe na fedha ya kulipa pale IEBC, na hata kama uko ndani ya chama lazima ulipe fees pale IEBC, na bado haujapiga ile hesabu ya kuweza kupata kuingia ground kujadiliana na wananchi.
Naam.
So unapata kuna ugumu mwingi, transport costs, ile kutengeneza ile kamiti yako yenye itakusaidia kupanga uchaguzi. Lakini ikifika ni kwa mawazo kama vijana, natumai ya kwamba tuko na mawazo mazuri zenye zinaweza leta mabadiliko mzuri nchini Kenya. Kwa hivyo naweza rudi kwa ile discussion tulikuwa tunasema, ikifika ni mambo na kung'atua au viongozi wabaya ama viongozi ambao wanatuangusha kama Wakenya.
Naam.
Maybe ndugu yangu Orwa anaweza ni correct, lakini na jua ya kwamba kuna ruling ama kuna judgment kotini ambayo ilideclare hizo sections 45, 6, 47 na 48 ya Elections Act kuwa unconstitutional, na ndio maana IEBC saizi inasema hatuwezi mng'atua kwa mfano mbunge Esther Passaris kwa sababu hakuna procedure. Sasa kama koti imeshasema hizo sections ni unconstitutional, basi mkono ya IEBC na mkono yetu pia sisi kama Wakenya imefungwa. Na sasa mi ningesema
Kumaanisha suluhu ni nini baada ya mwaka 2027, kwa sababu tumebakisha miaka miwili tu.
actually hata maybe labda saizi tunaweza pata suluhu through maybe executive, kwa sababu unapata essence ya serikali kuna kitu tunaita separation of powers. Sasa unaona court pia wamejaribu, wameangalia hizo vipengee za hiyo Elections Act 45, 6, 7 na 48, na wakasema ya kwamba hiyo procedure ama venye wabunge walizitengeneza ni ngumu sana na kwa hivyo ni unconstitutional. Tunaweza rudi upande mwingine wa executive, na hapa sasa ndio tunaita rais akuje ajaribu kama kiongozi wa nchi na kiongozi wa chama chake ambaye ni majority kwa bunge, awhip wabunge wake, aite leader of majority. Na hata saizi pia ako na urahisi kwa sababu anafanya kazi na opposition, awachukue awaambie Wakenya wanalia, wanasema kama wabunge wanawakosea, Hawana mbinu ya kurecall hao MPs.
Naam.
Hata hiyo timeline tunaweza hata punguza hiyo miaka 2 ikuwe mwaka moja. Hapo katikati tukuwe na 3 years ya kujaribu ku recall hao wabunge, na kwa sababu unajua shida ndio constitution, katiba inasema ya kwamba lazima tu recall, parliament ndio itengeneze hizo sheria. So executive kivyake haiwezi maybe chukua AG na watengeneze bill alafu wapeleke parliament for approval. So kwa sasa ni ngumu sana tupate suluhu kutoka wabunge wenyewe, na maybe ule mtu ambaye anaweza tusaidia saizi ni rais.
Naam, asante sana wakili kwa hoja hiyo. Wakili Michael Odhiambo. Kaka Michael Wandera, kumalizia tu kauli yako ya mwisho ni gani, kwa sababu muda unakimbia sana hapa.
Shukran sana Bwana Paul kwa fursa hii. Kwa kumalizia kabisa, ningependa kuambia vile wamesema katiba hii yote inafaa ibadilishwe ni ukweli kabisa, kwa sababu unapoangalia vizuri kipengele kimoja pekee ndicho kinafanya kazi.
Kwa dakika moja tu.
Only one of the outlined here has worked. We have only seen which has worked is only when God recalls you back. That is the only thing that we have seen working out. But allow me to render an advice maybe to our leaders or our upcoming leaders that up here where we are aiming to go, or up here where you are standing, we don't forget. Up here, we don't forgive. Up here, a simple mistake is called a scandal. Kindly reduce your mistakes. Reduce your mistakes. May you be able to embrace that which is right. Right will always remain right, even if only one person is doing right. Kindly be patient with people. Kindly listen to people. Kindly do your best. We will see and we will judge as Kenyans. Thank you.
Naam, asante sana. Patrick Osoi, kumalizia malizia tu kauli yako ya mwisho.
Patrick Osoi kuna mambo yake, mimi ni Michael Soi.
Oh, samahani.
Now, just as a parting shot, we are often given an opportunity to elect the leaders and make the decisions that we want. This decision comes once after every 5 years. The recall process may be long and tedious, but each and every time we're given an opportunity to elect the leaders. I'd like to urge ourselves here and also those watching that, especially the youth, let us make the right decision of someone who we can entrust with this power for a period of 5 years, so that it not entail us to start discussing a matter of recall or impeachment. And once we, as the youthful leaders, get to parliament, let us be candid enough to make those bold decisions. And as it now, the way Wakili has said, it only calls for the intervention of the head of state to whip and political goodwill for this to see the light of day. Thank you so much.
Naam, asante sana. Kitonga.
Thank you so very much. So as a parting shot pia nasema kuna huyo amesema viongozi kama youth hatuna plan na tukipewa nchi tutaipeleka kwa kichaka. Hiyo si ukweli, lakini hiyo ndiyo mawazo yaliyo pale mashinani. Mimi ni mwaniaji wa UMCA pale kwetu. Nataka kuwania 2027 kama MCA Bitini Ward. Lakini hayo ndio mawazo yaliyo pale kwa kijiji. Ukienda pale ukiwaambia hivi, wanaona wewe ni kijana mdogo, kwanza enda umalize masomo, enda uoe, enda ufanye hivi na hivi. Kwa hivyo hawana imani na sisi, lakini sisi tuko na imani na sisi wenyewe. Kwa hivyo ningeuliza sana, venye tumesema hapa na si wote tumekubaliana kwamba hii process ni very hard na kwa inaweza kukosa kuwezekana. Na hata tukiangalia pale mbele 2027 kusonga hivi, tukishachagua, tuseme hapa tumechaguliwa sasa, hapa tuko kwa mbunge, tunafanya urafiki. Kwa hivyo nikisikia huyu anataka kutolewa na watu wa kwake na ni mimi niko na hiyo, nitakuja kupiga hiyo kura ya mwisho, nitamprotect.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Kwa hivyo nasemaje, tukienda pale kwa ballot tufanye the right decision, watujaribu hiyo 2027 waone tuko na mpango.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Ndugu, kwa dakika moja tu ndiposa kila mtu apate nafasi tukimalizia.
Naam, asante. Mimi ningependa kusema tu ya kwamba tukitaka kubadilisha nchi yetu, nataka kuwasihi vijana wenzangu, tafadhali, let us dive into murky waters of politics so that we can change our country, because we are the burgeoning number of population. Kuna ula alisema Bad officials are elected by good citizens who don't vote. Ukiangalia register ama sajili ya IEBC 2022 ilikuwa 22 million na watu wenye walipiga kura walikuwa takriban 15 million peke yake. Sasa tunawasihi watokee wapige kura, especially vijana washike kura kwa wingi so that hiyo 2027 tukue kwa meza ili tuweze kubadilisha mambo.
Naam.
Alafu mwishowe rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln alisema "The ballot is the strongest bullet." Thank you.
Naam, asante sana kaka.
Mi yangu ya mwisho ningependa kusema hii rika iko hapa, si rika ya mchezo. Wanasiasa wetu wanaweza dhani hii rika ni wako na mchezo mingi. Hii rika wako focused na wako focused kuchange Kenya. Ndio maana tunasema sisi kama Gen Z tuchukue kura 2027 ikifika tuweze kubadilisha Kenya. Asante sana.
Naam. Dada Cynthia.
Asante sana. My parting shot itakuwa ya kwamba Kenyans tuchukue kura na civic education. Na civic education ya kwanza mi nitawacha nayo ya leo ni kwamba manifesto si barabara, it is our right. Kama venye ni right, kama wewe ni baba ununue chakula kwako na watu wakule. Barabara ni right yetu. Drainage ni right yetu. Si tukue hapa manifesto barabara. Ndio maana watu wakiingia huko hakuna kitu wenye watafanya. Juu tulinunua na manifesto zenye some things you should know you are right. Another thing I'll tell the young people, you study also the young people, the older people, people like Raila, even our president. Musome mawili matatu, because there is also something we can learn from them. That's because we have fire does not mean that fire will retain us up there. Thank you.
Naam, kauli nzito sana pale. Jeff.
Asante sana. Mi ningependa kusema kuwa the discomfort that you're experiencing with this government currently is not a call for anarchy as most government officials have defined it. This is a call to the government to respect the rule of law without being coerced.